Wamepangwa ile Jumapili na leo tofauti. Kile kikosi kilichopangwa Jumapili ndo kingekuwa kimecheza leo, mngeona ule mpira ambao uliochezwa Jumapili. Leo kabadilisha wachezaji, angalia wachezaji gani nitamweka katika kikosi. Umeona eh? Jumapili wamecheza mpira, kabadilisha wachezaji, angalia na wachezaji na waweka bench wana viwango gani, ili atafute wachezaji wake mwenyewe, anaamini kwamba hawa nitawapanga katika kikosi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, kipindi cha pili Nyoni alivyoingia alikuwa anazingua kidogo, lakini baadaye alivyoingia Pascal Wawa tunashukuru tumeshinda, kocha yuko vizuri na isubiri tarehe 11.
Unajua hawa ni vululu vululu, eh? Vululu vululu Sports Club. Unajua hawa wanatuiga sisi. Sisi tumeweka benchi ya Ucho na tumeweka benchi Kibwana Shomari na Bangala, lakini hao wakaiga, wakataka kutumia staili ya kuiga, lakini mwisho wa siku wakawaingiza wote. Lakini Geita Gold yale yote magoli safi kabisa. Mimi nahesabu kama 3-2, ila sababu Simba imebebwa, wacha ibebwe, lakini kwamba hawana uwezo wa kucheza. Sasa mimi nawasubiri tarehe 11. Tarehe 11 tunawasubiri, tunawapiga goli zaidi ya 3. Kwa sababu hapa leo hii Geita Gold amepiga goli, refa kakataa. Wamepiga tena goli, refa kakataa. Lakini mimi nakubali kwamba Geita Gold ni timu nzuri. Simba na Geita Gold, Simba iko chini, Geita Gold iko juu. Kwa Yanga hii na Simba hii, Simba anaweza akaondoka hapa akapigwa goli 3 au 4. Mimi nipo hapa hapa, Simba anafungwa goli 3 au 4. Nakwambia kwa sababu
Wewe Yanga haijachukua ubingwa. Hiyo Yanga unaipendea kwa sababu gani?
Yanga ndio bingwa kuliko timu zote hapa.
Bingwa wa kihistoria. Bingwa wa kihistoria. Kwa hiyo wewe umekaa sawa. Umri uliokuwa nao wewe, umeshuhudia lini Yanga imeingia klabu bingwa robo finali? Umri uliokuwa nao wewe umeshuhudia lini? Tumechemka nini? Tumeshinda, tumechemka nini? Tatu zipi? Tatu zipi? Kwa sisi tumefanyaje? Sisi tumeshinda goli 2. Sisi tumeshinda 2. Sisi tumeshinda 2. Wao wameshinda 1. Na bingwa nchi ni Simba. Bingwa nchi ni Simba. Ubingwa. Simba ndio bingwa. Chagua jibu. Mara ya mwisho kuchukua bingwa lini?
Taratibu, kuimba kupokezana.
Mara ya mwisho. Sawa.
Kuimba kupokezana.
Mara ya mwisho kuchukua bingwa lini?
Nikwambie kitu dadangu.
Mara ya mwisho kuchukua bingwa lini?
Simba kachemsha leo.
Kachemsha na nini?
Kapigwa goli 2, katulia.
Tumechemsha nini?
Hakuna timu ambayo timu rahisi, timu zote ni ngumu, na inapokuja kucheza na Simba huwa wanakuja kwa kujipanga kwamba na wao wanatamani waonekane, aidha wapate pointi moja, ikiwezekana hata washinde. Lakini ndio maana kwamba kutokana na Simba ni timu kubwa, kivyovyote lazima utafungwa, na kweli tumeweza, tumeshinda, tumepata pointi 3. Mimi nashukuru juu ya hilo.
Unahisi kuna tatizo gani mwalimu? Kila kipindi cha pili mchezo wote akibadilisha kikosi inakuwa kuna tatizo, aidha mnaweza mkasababisha goli au watu wakawa wanawapelekea sana upande wenu nyinyi.
Hamna.
Tatizo unahisi liko wapi?
Hapana, mimi kwa hili la leo naweza nikasema kabisa kwamba zile ni game plan alizoingia nazo mwalimu, ukilinganisha kwamba tuna game mbili mbele ambazo ni game tough. Kwanza hii game ya Zambia ya kwenda kufuzu katika hatua ya group stage ni game ambayo mwalimu ameipa kipaumbele sana, na ukizingatia baada ya tukishafuzu kuingia katika group stage tuna game ya tarehe 11 ya watani zetu, ni game tough. Kwa hiyo leo pengine mwalimu ameingia na plani zile pale kwa kuziangalia game mbili za mbele, lakini kwamba sio kama labda alipanga kikosi dhaifu, hapana. Waliocheza wote ni wachezaji wa Simba na wachezaji ambao wana uwezo na ndio maana wapo Simba. Kwa hiyo kitendo cha kusema labda sijui matokeo, sijui game imekuwa labda ngumu kwa asilimia fulani, ni plani tu za mwalimu na ugumu tu wa game. Yaani hata kama angeanza nane kwamba game inaweza tu ikawa ngumu kutokana na timu ninazocheza nazo. Kwa hiyo mimi nipende kuambia wana Simba watulie kwamba tunakwenda Zambia, tunakwenda kufuzu tarehe 11 tunakuja kufurahi yani. Yaani kila mwana Simba tarehe 11 anatoka na furaha tulioipata Zambia, tunakuja kumaliza tarehe 11 hapo kwa Mkapa. Ina maana tunashinda game yetu na watani wa jadi. Hakuna wa kutuzuia kwa sababu hapa tunazungumzia swala zima la ubingwa mara 5 mfululizo wa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo si ndio target yetu, na ndio katika makubaliano ya mkataba, yani vipengele vikuu, kwanza kutetea ubingwa, kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa kwamba huwezi kuchukua ubingwa pasipo kumfunga Utopolo. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu kabisa ana silaha nzito ambazo bado hajazionyesha za kutoka, kwa sababu yale mafaili ya Zidane yaliotoka nayo katika benchi la Real Madrid bado hajafungua. Tarehe 11 atafungua ukurasa wa kwanza, lazima tuwadhalilishe kwa Mkapa.
Tatizo mchezo, kila anaokuja kucheza anatarajia kupata goli au kupata ushindi, na Geita sio kama ni timu mbovu, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa na wamekuja Kuonesha challenge nzuri tu katika game ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza kwanza Geita, lakini mwisho wa siku Simba ni klabu kubwa na ni timu kubwa. Kwa hiyo mkubwa atabakia kuwa mkubwa tu. Kwa hiyo walichokivuna ndio hicho walichoondoka nacho, na sisi tumebakiwa tulichokivuna. Game ya tarehe 11, hii game mbona nyepesi sana. Sisi tunachoangalia unajua ni game kubwa tu huko. Lakini game ya tarehe 11 ni kama hii ya leo tuliocheza, lakini wasije wakafikiria kwamba hiki walichokikuta leo, nadhani umemwona mwalimu alichokifanya. Kikosi alichokipanga leo sio ambacho mara nyingi anakitumia mara kwa mara katika mechi tatu zilizopita, mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kumpa mchezaji, kila mchezaji nafasi ili aweze kuonesha uwezo wake. Na kama leo nadhani unaona Gadiel Michael ni muda mrefu hajacheza, lakini leo mwalimu kampa nafasi kacheza, kaonesha uwezo wake. Kwa hiyo anajitahidi kubadilisha badilisha wachezaji wote aliowakuta. Tukumbuke kwamba mwalimu wetu hii ndio mechi ya tatu aliocheza. Kwa hiyo tunabidi tumpe nafasi mwalimu wetu ili aweze kutupa mazuri zaidi aliyokuwa nayo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.